Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom pendwa. Natumai uko sawa. Natumai Bwana amekuhifadhi, amekulinda hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Erick. Leo ningependa tujifunze neno la Bwana. Wiki jana nilikuwa na somo. Nilikuwa naongelea kuhusu shingo ngumu. Na nimeona kwamba kuna haja ya kuiendeleza kidogo. Maana hiyo somo bado kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza kuhusu maisha ya shingo ngumu. Mtu mwenye shingo ngumu ni mtu aina gani? Tulijifunza katika ile awamu ya kwanza, mtu wa shingo ngumu ni yule mtu ambaye hauwezi kumuelekeza, ni yule mtu ambaye huwezi kumuonya, ni yule mtu ambaye huwezi kumpa mashauri, anajua vyote. Ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba yeye ni makujua. Na utagundua shida ambayo tunapitia sana ni kwa vile watu wako na shingo ngumu. Watu wanajitambua na wataki kuelekezwa. Watu wanataka kufanya vile wanataka, hata kama ina madhara ya baadaye hawajali, maana wako na shingo ngumu. Hata kama inaumiza vizazi hawajali, maana wako na shingo ngumu. Hata kama inaharibu sifa yao hawajali, maana wako na shingo ngumu. Tulipata kichwa cha somo letu kutoka kitabu cha Methali 29 mstari wa kwanza. Methali 29 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, anayeonywa mara nyingi akawa mkaidi ataangamia ghafla asipone tena. Nitarudia. Anayeonywa mara nyingi akawa mkaidi ataangamia ghafla asipone tena. Kwa hivyo yule mtu ambaye ako na shingo ngumu ni yule mtu ambaye anaonywa mara kwa mara, anaambiwa hii kitu iko na madhara, anaambiwa achana hii mambo, lakini yeye anakaidi. Ndio Biblia inasema ataangamia ghafla, ataangamia ghafla na hataweza kupona tena. Na hii ni vitu ambao tunaona. Ukiangalia watu wengi wanaonywa, watu wanakatazwa, lakini wanarudia tu. Inanikumbusha kuna mahali nilikuwa naishi na kulikuwa kabinti pale ka kienyeji kazuri. Kalikuwa ni msichana ambaye ako na nidhamu, anaogopa Mungu, lakini kuna ile msukumo ile inafikia kina dada, ile imeandikwa katika kitabu cha Isaia 8 kwamba itafika wakati mwanamke kwa ajili ya kutoa ile aibu ya kutolewa anaanguka na mtu yoyote. Mtu yoyote anakuja kwake anaanguka naye. Kwa hivyo pia ubinti aliona kwamba muda wake umeyoyoma, akakutana na mzee fulani. Huyu mzee alikuwa baka na gari, akaanza kutongoza binti wetu. Watu wakaonya huyu binti, huyu mzee ni mgonjwa, achana naye. Huyu mzee hata wake zake wameaga, achana hii mahusiano. Lakini yeye anapuuza, anapuuza, anapuuza. Nilimwona juzi afya yake imedhoofika sana. Nikakumbuka vile alikuwa anaonywa, maana yeye alikuwa na shingo ngumu, anakatazwa na yeye anakaidi. Kuna watu wengi sana wako taabani, maana walikaidi wakawa na shingo ngumu. Ukisoma Mwanzo 2, Mungu anaambia binadamu Adamu, nataka utunze, uhifadhi mazingira. Lakini wakati huu ni watu wanaharibu mazingira. Kutoka mahali nimetoka hadi hapa, watu tu wanaongea kuhusu leo kuna jua, jua kali sana, na ilikuwa inasemekana mwaka huu nitakuwa mwaka ambaye na joto zaidi. Maana kuna mtu amekuwa na shingo ngumu, amekaidi masharti ya Bwana. Mungu akasema hifadhi mazingira, lakini watu wanakata miti. Watu wakiona kuna miti wanakata. Ndio maana tuko na madhara ya hali ya hewa. Hata jana wale wakilishi wa wadi wa Nairobi walikuwa wanalalamika, oh, bustani ya Jeevanjee imepigwa ndonyo. Bustani ya Jeevanjee imepigwa ndonyo, imeuzwa.
Amen. Amen.
Kwa nini? Maana kuna mtu anataka kuamsha orofa pale, na ile ukiangalia ni mahali ambao kuna miti zile za kiasili, Indigenous tree zinapea hewa nzuri katika mji, lakini kuna mtu ana hiyo mawazo ya kuhifadhi mazingira, anafikiria tu pesa, angamize hiyo bustani, ajenge magorofa, maana ako na shingo ngumu. Hao ndio watu wanachangia hali mbaya ya hewa, na watu wako hivyo kukaidi, kukuwa na shingo ngumu. Watu wanaongelea kuhusu zile dhulma za kijinsia. Unajua inasemekana jinsia, maana pia kuna wanaume wanadhulumiwa, kuna wanaume wanapigwa kwa hizi ndoa, kuna wanaume wanatusiwa usiku na mchana. Hiyo ni dhulma. Kwa hivyo tunaongelea dhulma ya kijinsia, na utapata watu wengi wanakanywa, lakini bado wanakaidi. Oh, nampenda. Oh, atabadilika tu. Oh, bado nipe muda. Mtu amesha kung'oa meno, uko pale. Amekung'oa macho, bado uko pale. Amekukata mkono, bado uko pale. Amekumwagia maji moto, bado uko pale. Nini unangojea? Ni nini unangojea? Unakuwa hakuna mtu anaweza kubadilisha mtu. Hauwezi kubadilisha mtu aache pombe. Huwezi kubadilisha mtu aache sigara. Ni hiari yake mwenyewe na Roho Mtakatifu ndiye anaweza kubadilisha mtu. Ukioa mtu kama anavuta bangi, utazoea kuishi naye hivyo, maana wewe kwa nguvu zako huwezi kumbadilisha. Ukioa mtu ambaye ni mtu wa vurugu, hauwezi kumbadilisha. Atakudanganya tu, lakini kwa muda atatoa makucha yake. Kwa hivyo watu wengi wanaumia, maana Biblia inasema kwamba wanaonywa mara kwa mara, achana ujamaa, achana ujamaa. We pale unasema atanipea watoto wazuri, nitamwacha itakuwa aje? Alafu baadaye anakuua. Mungu ni Mungu mwaminifu sana. Kabla mabaya ikufike, lazima atume kitu ama mtu akuonye. Lakini mara nyingi sana tunakaidi, maana tutajifanya si ni wajanja. Tunaona kwamba ujanja wetu utatuokoa na tunapotea. Watu wa shingo ngumu, watu wa shingo ngumu ndio wamejaa. Leo asubuhi nilihuzunika sana. Inasemekana katika bara la Afrika, Kenya ni la tatu kwa wale ambao wanapea watoto mimba, mimba ya wanarika, na ni wazee ambao wanajua. Wengine ni wasichana wanaonywa, wanaambiwa achana hao watu, achana watu wa nduthi, achana hao makanga, achana wale wazee, lakini anakaidi, maana ananunuliwa vibanzi, maana ananunuliwa chips, maana ananunuliwa ice cream, anaingia box, alafu baadaye anajutia. Ameonywa kukuwa na shingo ngumu. Kuna kijana aliuliwa wakati fulani, nilishuhudia, ni kijana nilimjua. Mama yake alishinda na muonya, wewe kijana acha wizi, wacha wizi. Anashikwa anamtoa, wacha wizi. Kuna siku kijana kapigwa mawe, mama yake alikuja amesimama kwa hiyo mili, anasema kijana wangu nilikukanya, maana huo kijana alikuwa shingo ngumu. Wakati unakataa kuonyeka, ujue kwamba maisha yako yamo hatarini. Kenya ni ya tatu, maana kuna watu wako na shingo ngumu. Lazima tu waonje watoto wa shule, lazima tu waonje wanarika, lazima tu wakuwe na mahusiano na watoto, maana wale wanasema gharama yao ni kidogo. Kwa hivyo wewe unakanywa, unaendelea tu, na unajua miaka ni 30 sasa. Ukipatikana na mtoto wa shule, miaka ni miaka 30. Naona watu wananyemelea mate juu ya shule imefungwa, watoto wa darasa la 8 mara wamemaliza mtihani wao. Kuna watu wanamezea mate. Nataka nikuambie, nataka nikuonye, usikaidi, maana miaka ni 30 pale gerezani. Leo najaribu tu kukupa takwimu ili ujue kwamba hatuhubiri tu, lakini tunafanya utafiti. 60% ya watu wanatazama video vya ngono. 60% ya watu wanatazama picha ya watu wako uchi. Hapa katika taifa la Kenya, watu 60%. Ndio maana nimegundua mtu akitaka kuwa maarufu anatoa video Ya ngwati, anatoa picha akiwa ndedhe, na watu wanasema inaunganisha watu, maana watu wengi wanatazama. Ukienda kwa hizi masaiba za pipeline usiku, watu kila mtu pale anaona ngwati. Wengine wanaona za mashoga, wengine wanaona ya mabasha, wengine wanaona wale ambao wanafanya na mbwa, wengine wanaona wale ambao wanafanya na hata tumbili. Kwa vile tuko na shingo ngumu, unajua ni baya, lakini unarudia. Unasema ndio mimi sifanyi, lakini naona tu. Ndio mimi sifanyi, lakini naona ngwati tu. Najiburudisha na ngwati, lakini mimi sifanyi. Nataka leo nikufahamishe, we kama ni mtu ambaye anaona ngwati, we kama ni mtu ambaye anaona pono, we kama ni mtu ambaye anapenda kuona zile video chafu, nataka nikuambie leo kwamba tayari we ni mzinzi. Wewe unafanya uzinzi. Kama we unaona pono, we ni ule 60% ya wale watu wa Kenya wanaona picha chafu ya watu wako uchi, video za ngwati, ujue unafanya. Wacha nikuonyeshe maandiko vile Yesu anasema. Mathayo 5:27 na 28. Nataka tu nikujuze kama unaona video chafu, maana leo ni wikendi. Najua kuna watu hizo ndo raha zao. Watu wanaenda mbalimbali, watu wanaenda pale kwa reli, watu wanajificha ili waone ngwati. Nataka nikuambie leo, weka ni muonaji wa ngwati, we pia unafanya.
Ango, unanisaidia na ile.
Methali 5:27 28. Sikia maneno ya Yesu. Na haya ni maneno Yesu aliongea. Unajua kuna dini wanasema Yesu aliumbwa, Yesu hakukufa, Yesu hakufufuka, Yesu si mwana wa Mungu. Na hizo zote ziko kwa Biblia. Unajua kuna watu wako na shingo ngumu, wanapinga mpaka Yesu yule ambaye alikuwa hapa duniani. Wenye waliandika historia ya Yesu kama Mathayo ni watu walikula na Yesu. Na yule ambaye anapinga ni mtu ambaye hata ule nabii ambaye anamwandikia hakumuona. Anaandikia mtu ambaye alikufa miaka 200 baada yake. Lakini wenye wameandika kuhusu Yesu ni watu ambao walikula na Yesu, ni watu ambao waliomba na Yesu, ni watu ambao waliimba pambio na Yesu. Unajua Yesu pia aliimba. Baada ya watu kushiriki meza la Bwana, maandiko yanasema wakaimba pambio. Kwa hivyo Mathayo alikuwa na Yesu. Wachana zile dini potovu wanapinga Yesu bila ufahamu. Mathayo 5:27. Yesu anasema, mmesikia kwamba watu walioambiwa usizinzi, usizini. 28, lakini mimi nawaambieni, atakaye mtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Kwa hivyo wakati unaona ngwati, wakati unaona pono, wakati unaona those nude photos, tayari wewe umefanya uzinzi. Kwa hivyo nataka uache shingo ngumu. Ati mtu anasema mimi niko addicted na pornography, mimi niko addicted. Ni pepo mchafu anafanya kazi ndani yako, ndiye anakufanya unakuwa na shingo ngumu kumrejelea Bwana akukomboe. Kuna mama ambaye ameaga, mke wa mtu mashuhuri, mfanyabiashara mmoja mkuu katika taifa la Kenya. Huyu mama alikuwa anaenda kwa upasuaji ya kuongeza urembo wake na ikafanyika vibaya, akaaga. Niliona watu wanaenda kushambulia hiyo kampuni, wewe ndio umeua huyu mama, wewe ndio lakini wamekanywa mara kwa mara, wanaambiwa hizi bidhaa, hizi vitu bado utafiti inaendelea, lakini juu haujiamini, uko na shingo ngumu, unapinga Mungu wako aliyesema kwamba nimekuumba kwa mfano wangu, unapendeza, lakini we juu uko na shingo ngumu, uko na tashwishi, bado sipendezi, lazima niende ile kitu inaitwa lipsology, nikajenge mdomo wangu, nikajenge matiti yangu, nikajenge upana ya ile kimo cha kiuno changu.
Shingo ngumu, alafu nakuletea madhara. Utakufa, utaambia Mungu nini? Mungu alikuumba vile ulivyo, lakini wewe juu ya shingo ngumu unaenda kuongeza makalio, inakuletea shida. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tujue, tuache tabia ya shingo ngumu. Inaleta kifo, inaleta kifo. Wakati Noa alikuwa anaishi kwa hii dunia, maandiko inasema watu walikuwa waovu, lakini Noa aliamua kuheshimu sheria za Bwana. Wale watu walikuwa na ile shingo ngumu waliangamia kwa moto, na visa viko vingi kwa Biblia. Wale watu wote ambao walikuwa na shingo ngumu, wale watu ambao walionywa na maandiko na wakakaidi, waliangamia vile Biblia inasema. Familia ya Kora walikuwa na shingo ngumu, wanapingana na Musa, mtu ambaye anaongea na Mungu ana kwa ana. Nilifanyika? Dunia ilifunguka nikawameza, maana walikuwa na shingo ngumu. Tuache shingo ngumu wapendwa, hii ndio inachangia shida yetu. Tunajifanya si ni mangoto, tutafanya vile tunataka. Wacha shingo ngumu, jiegemee kwa maandiko. Tunajua kuhusu Sodoma na Gomora, wale watu tunaongelea, tunakashifu sana ushoga, maana pia kuna wachungaji wako kwa ushoga, kuna viongozi wako kwa ushoga, viongozi wa biashara, viongozi wa kisiasa na watu wengi. Ushoga inapewa kipaumbele katika taifa, mashoga wanaojiwa sana. Kwa hivyo ningependa siku ya leo nikuambie, ukiendelea kukaidi sheria za Bwana, Mungu atakuadhibu. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo ukisoma 18, Biblia inaongelea kuhusu malaika wawili ambao walitembelea Lutu, na Lutu alikuwa yeye mtakatifu pamoja na familia yake, alikataa kujichanganya. Lakini kuna watu walipenda mambo usherati, kuna watu walipenda ushoga, mpaka Lutu akakuwa pale. Lutu akakuwa pale mtakatifu, lakini wazee pale wanataka kulala na hao wageni, wale malaika wawili. Tukisoma Mwanzo kuanzia 6, nataka tu tuangalie yale yalitendeka. 6, samani si 6, 18:4. Biblia tuambia 4 na 5. 19, 19, 4 na 5. Angalia watu wa shingo ngumu. Before the guests went to bed, the men of Sodom surrounded the house. All the men of the city, both young and old, were there. 5. They called out to Lot and asked, "Where are the men who came to stay with you tonight? Bring them out to us." The men of Sodom wanted to have sex with them. Kwa hivyo wanaume wanataka kulala na wanaume wenzao, na hii Mungu ameikataa. Mungu amekataa ushoga, ndio maana aliumba mwanamume na mwanamke. Lakini wale wazee wa mji ya Sodomu, wazee kwa vijana, wanalazimisha Lutu alete hawa. Nilikuwa naangalia wanaume wa mji mzima wanataka kulawiti wazee wawili, maana walikuwa na shingo ngumu, naye Bwana akawaangamiza. Bwana akawaangamiza. Wakati ambapo uko na shingo ngumu, utakufa kabla wakati wako. Vijana wa Lutu, vijana wa yule mtu ambaye anaitwa Aroni, vijana wamezaliwa katika mambo ya Bwana, ni vijana ambao walikuwa makuhani, ni vijana walipata fursa ya kukua katika madhabahu ya Bwana, lakini wakaanza usherati, wakaanza ile tabia ya ufisadi, naye Bwana akawaangamiza.
Badala wafuate sheria za Bwana, wanakuwa na shingo ngumu. Wanaona wasichana, unajua watu kama kuna majaribu ni kwa kanisa. Maana kuna wanawake wameacha slit, wameacha malapulapu. Ukiangalia unaanza kuwa na hisia. Lakini yule mtu ambaye anamtegemea Bwana anakuwa na self control. Lakini maana wewe uko kimwili, utajipata umeanguka. Vijana wa Eli, unajua mara nyingi hatuangazii ujumbe wa Samueli. Nyimbo zimetungwa kuhusu Samueli, aliitwa, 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 akaitika. Lakini tujaenda kwa undani ujumbe ambaye Bwana alikuwa anampa Samueli. Ujumbe ilikuwa vijana wa Eli ambao walikuwa wamepotoka, ambao walikuwa na tabia mbaya, walikuwa na tabia kifedhuli. Bwana akawaangamiza. Maana walikuwa na shingo ngumu, wamekataa kuonywa, wameonywa kila mara. Eli alisema nimejaribu, nimeshindwa, nimeongelesha vijana wangu, nimewakanya, wamekataa. Bwana akawaangamiza. Kufa mapema, maana uko na shingo ngumu, maisha yako inasitishwa. Nikiangalia wale wasichana wengi ambao wameuliwa kwa hizi siku za majuzi, takwimu inasema kwa miezi mitatu vidosho 97 wameuliwa kwa hii mambo ya mapenzi. Na ukiangalia wasichana, baadhi yao ni wasichana wa vyuo vikuu, wanaishi maisha ya ghali sana, maana wanalazimisha maisha. Shingo ngumu, shingo ngumu. Unaenda kupatana na mtu haumjui, unapatana na mtu kwa mitandao ya kijamii, mtu haujui anatoka wapi, anasimamia nini, tabia yake ni gani. Unaenda katika Airbnb na hujui kwamba ako kwa soko, alale na wewe, achukue figo yako akuue, achukue maini yako akuue, afanye kitu akuue. Wengine wanaabudu mashetani, wanaambiwa kwamba kuja na damu. Kwa hivyo wewe pale, maana wewe umekataa kuonyeka, uachane na watu wajui, mahusiano na watu ambao si watambua. Umekataa, unajisalimisha kwa watu wakatili, wanamaliza maisha yako. Ukiwa na shingo ngumu, wazazi wanalalamika sana, watoto wamekuwa kiburi, watoto wamekuwa wanageuka, watoto wamekuwa si watiifu tena. Ni kwa vile watoto wako na shingo ngumu, wanajifanya wameona filamu. Wengine unajua pia saa zingine nilipanda gari siku moja na mzee fulani kando yangu, vile aliamka, wasichana wawili wakaingia kwa kiti chake. Huo mzee alikuwa kama baba yao, akamwambia nilikuwa hapa, ndio jacket yangu. Wasichana walishinda wanamtusi, wanamtusi. Nikaambia mtu kando yangu, hao wasichana wanatusi huyu mzee, pengine wako na watu mahusiano wakubwa kushinda huyu mzee. Kwa hivyo we pale unabishana nao, we wanaona ni kama we ni ule boyfriend wao, wanaona kana kwamba wewe ni ule ambaye wanaenda naye densi, yule sponsor wao. Kwa hivyo wewe hauwezi kuambia kitu, hawana heshima. Shingo ngumu inafanya tutapoteza vijana. Shingo ngumu, umeambiwa usiibe, wewe unaambiwa lazima niende, hiyo ndio form, naenda mboka. Unaenda mboka na hujui maisha yako kama utarudi. Nilizaliwa Huruma, nimesomea pale Valley Bridge, na inanihuzunisha sana. Kuna vijana tulikuwa nao waliangushwa, maana walionywa wakakataa kusikia, wakakaidi, wakasema maisha tamu, tunataka kuishi maisha tamu tamu, tunataka kuishi maisha ambaye ina raha, short and sweet. Sasa wameacha wake zao wajane, wajane wadogo sana, maana walikataa, walikuwa na shingo ngumu, wanaambiwa wacha wizi, wanaendelea. Lakini sasa ati anaiba ndiye achafue shingo na maogoro na mawaya. Hivi sasa wako wapi? Shingo ngumu itakugharimu maisha. Biblia inasema Waefeso 6:1-3, heshimu wazazi, ukuwe na maisha marefu na ikuwe kwema kwako. Kwa hivyo ile siku ambayo uko na shingo ngumu, unaweza kukataa masharti ya mama yako, Jua unajichimbia kaburi. Kama uko na ujasiri ya kutusi mama yako, unajichimbia kaburi. Kama uko na, unajua kuna hata wasichana wanaambia mama utaniambia, maana yeye ako na wanaume wengi, hahitaji mama yake, ako na pesa kuliko mama yake. Kuna kibao ambayo inasema niko na pesa kuliko na pesa ni ya baba yako. Kibao ambayo kimetamba sana, kijana wangu anaijua yote. Na hii ni kitu ambacho kinaendelea. Uko na mzee amekukombolea nyumba, anakuweka vizuri, lakini siku moja huo mzee anakufa, wewe unakuaga pale faragani, hakuna mtu anakujua, unaishia maskini. Ulikuwa unapelekwa carnival, ulikuwa unapelekwa vacations kila mahali, lakini wewe ulikuwa wa kisiri. Akiaga pia wewe maisha yako imeaga. Unaenda katika vitongoji duni, mitaa mabanda, maana maisha yako huwezi kukimu ile maisha ya sponsor. Na ulikanywa ukaambiwa tafuta maisha yako, jitume, fanya kitu, wacha kutegemea usiponye. Wakati unajuta, ukawa na shingo ngumu, ukakataa, ukakaidi. Wakati huu umeangamizwa bila kupona. Unajua kuna watu ambao walikuwa na shingo ngumu, na shingo ngumu ikafanya wakaishi maisha ya kuteseka sana, na wakaishi maisha fupi. Ukiwa mtu wa shingo ngumu, Biblia inasema kwamba ukikataa masharti, ukikataa kuelekezwa, bila shaka utaangamizwa. Watu wa shingo ngumu, nilikuwa nakwambia Rigathi Gachagua, shingo ngumu ndio imemwangamiza. Maana wewe unakatazwa, wachana, wachana mada, wachana hii mambo ya mlima. Yeye amekuwa pale, anasikia, anasikia. Hakuna mtu, watu wanasema alitutenga, alitubagua, sasa abebe mzigo wake. Hakuna mtu ambaye atasema niende kwa nini kwa ajili yake. Hakuna mtu wa nje ya mlima. Lakini angeguza baba, ingekuwa ni baba, ungeona Wakisii angekuja pale, Waluhya angekuwa pale, watu wa makabila, watu wa Mombasa. Maana kuna mtu ako na shingo ngumu. Ukiwa na shingo ngumu unajiletea shida mwenyewe. Ukiwa na shingo ngumu utakuwa mtu ambaye anabagua watu, maana unafikiria yako tu iko sawa. You have monopoly. Wewe ndio kusema, hakuna mtu anaweza kuambia lolote. Mtu wa shingo ngumu. Kuna watu wanasema, na nimesikia somo, oh, Yakobo alikuwa mtu mzuri. Unajua wa theolojia kuna kitu tunaita authority of the word. Mahali popote hatuongezi mambo yetu, tunaenda kwa Biblia na tunaisoma vile ilivyo. Yakobo alikuwa mtu muovu, maana Yakobo alikuwa ni mtu wa shingo ngumu, mtu ambaye ako na ujanja nyingi, mtu ambaye ako na ukatili mingi, ako na ukora. Najaribu tu kupiga picha Esau ndugu yake, mwindaji hodari, anaenda pale kwa uweledi, anawinda, anaingia msituni, anapata nyama ya pori, analeta nyumbani, wanakaranga nyama nzuri sana. Yakobo ananawa na anakula. Ile siku jamaa anaambulia patupu. Yakobo anampea mashati, maana ako na kamadondo, maana ako na kamarage. Anamwambia ndio nikupe supu, lazima ufanye hivi, lazima uniuzie urithi. Hiyo ni mtu ambaye ni mkatili, huyo ni mtu ambaye ni muovu. Ndugu yako hawezi kupa ndugu yako chakula bure, yeye anakuletea nyama, siku amekosa unamng'aria. Hiyo ni uovu, hiyo ni uovu. Unabadilisha urithi ya ndugu yako kwa ajili ya supu ya marage. Naye anaenda pale porini, anakuja na nyama, anakuletea swara, anakuletea paa, anakuletea ile sungura ya msitu. Unajua tulikuwa na winda sana pale katika ile inaitwa 75 Garrison. Sisi tulikuwa tunaita 204. Tunaenda pale kuinda, tunashika madikdik, tunashika paa.
Tunashika sungura, nyama ni tamu zaidi. Lakini ile siku anakosa, mtu muovu anamnyima, anampea mashati ya kukula maharage supu. Ndio maana wakati Yakobo anawasilishwa kwa yule ambaye anaitwa Farao, Farao anamuuliza, na uko na miaka ngapi? Sikia vile huyu jamaa anajibu. Yakobo Mwanzo 47 tukisoma 7 anaulizwa, then Joseph brought his father Jacob and presented him to the king Jacob, to the king. Jacob gave the king his blessing, and the king asked him, how old are you? Jacob answered, my life of wandering has lasted 130 years. Those years have been few and difficult, unlike the long years of my ancestors in their wandering. Kwa hivyo Yakobo amewasilishwa kwa Farao. Farao akamuuliza swali mboga, uko na miaka mingapi? Badala jibu 130, anasema maisha yangu imekuwa maisha ya uovu, nimeishi maisha mafupi, sijaishi kama baba zangu kwa ajili ya uovu. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye shingo yako ni ngumu, utakuwa mtu muovu. Unaenda kinyume na masharti, unaenda kinyume na kanuni, maadili mema unaenda kinyume, unakuwa mtu muovu. Alafu baadaye unajuta. Haya ni maneno yameongelewa na mtu anayejuta, maana alikuwa na shingo ngumu. Inakufanya uishi maisha mafupi kuliko baba zako, kuliko wale wakubwa wako, maana maisha mafupi. Kuna kijana, na nimerudia hii mara nyingi sana, alikuwa kijana rafiki yangu wa karibu, hata tulikuwa nakunywa na yeye, tulifanya vituko, tulienda mahali pengi na yeye. Huyu kijana yeye sasa ikafika mahali akaanza kuabudu tei, akaanza kuabudu pombe. Si tukakanywa, tukakubali kufuata Yesu. Yeye naye akaendelea. Ikafika mahali anaambiwa wachana hii kitu itakumaliza. Kuna siku akagonjeka sana, tukamkimbiza unyo kwa unyo hospitali. Daktari akamwambia kijana, achana na hii bidhaa. Yeye akaendelea. Wakati huu ama huyo kijana alitolewa kwa barafu kama bia baridi, na anatolewa na wazazi wake, anatolewa kama bia baridi kwa barafu. Unajua ukienda kwa club watu wanaulizaga zile baridi, Guinness baridi, Tusker baridi, Pilsner baridi, zile baridi baridi. Kwa hivyo wakati ambapo utakufa pia utatolewa pia mahali pa baridi baridi. Kwa hivyo nataka nikuambie, huyu kijana hayuko tena, aliaga mbele ya wazazi wake, maana alikuwa na shingo ngumu, na iliniuma kifo chake sana. Shingo ngumu itakugharimu maisha yako. Iligharimu huyo rafiki yangu, na siye peke yake, vijana wengi sana. Shingo ngumu, shingo ngumu, shingo ngumu inawamaliza. Wanaambiwa kwamba hii kitu iko na shida, wanaendelea. Hata ukizima tatu utakunywa. Na wanaambiwa kwamba hii mtaa inamaliza watu, hii tei hapa ina shida, wanakunywa na wanaangamia, maana wako na shingo ngumu na inawaletea shida. Nataka wapendwa ujue kuna vitu zitakusaidia, vitu zitakusaidia uweze kukua mtu ambaye amekombolewa. Kitu cha kwanza kitakusaidia ukiwa mtu ambaye ako na shingo ngumu, unataka tu vile unataka. Kuna mtu ambaye alilazimisha mashauri, Daudi akakataa mashauri yake, akajitia kitanzi. Shingo ngumu, lazima tu asikie yangu, ni mimi ndo najua, ni mimi ndo mshauri mwema. Daudi alikataa mashauri yake, jamaa akajitia kitanzi. Shingo ngumu, hawezi kusikia wenzako, hawezi kupokea mashauri, ni wewe tu. Uchumi inaenda mbaya, sikubali pia mashauri ya wengine, susikie pia wengine mashauri. Tafuta mashauri. Biblia inasema kutokana na mashauri wengi mipango inafaulu. Lakini ukiwa mtu wa shingo ngumu utaangamia, utajuta na utaweza kupona.
Nilikuwa nasema jinsi ya kujinusuru. Cha kwanza, mtumainie Mungu. Usitegemee akili zako. Usitegemee akili zako. Ndio umesoma sana, ndio umefuzu, ndio uko na stashahada. Usitegemee akili zako. Mtegemee Mungu, mtumainie Mungu, mtambue Mungu kwa mambo yako yote, iwe ndogo iwe kubwa, mtegemee Mungu. Hata kwa huduma mtegemee Mungu, kwa biashara Biblia inasema mtegemee Mungu kwa mambo yako yote. Unahisi kwamba umri yako ya kuolewa imefika, tegemea Mungu, atakuchagulia mtu ambaye atakuua. Nimeona binti ambaye alichomwa na mume wake, si mume wake. Na ningependa nishauri madada. Unajua mimi niko na dada wengi sana. Nimezaliwa kati ya madada. Ndio maana kuna mambo sijui. Kama mambo ya upishi mimi sijui. Maana ningeingia wapi jikoni? Niko katikati ya dada tano. Ningeingia wapi jikoni? Watatu wakubwa, wadogo wawili. Hao wakishakuwa wakubwa, wale pia wamekuwa, wanaingia jikoni. So mimi sijui kupika. Lakini kitu ambacho kinawasumbua kina dada, wachana na vitu vya bure. Ati mzee mtu anakupeleka ng'ambo, anakununulia vitu kila saa, unakula pesa yake, unakula pesa yake, alafu baadaye unamwambia wewe si klasi yangu. Unaanza kusema sasa natafuta klasi yangu. Ndio hizi ndio vitu ambazo zinachangia dada zangu. Wachaneni na vitu vya bure. Kama una sasa utapata. Kuwa na uvumilivu. Tegemea Bwana kwa hii masomo yako. We ni mtoto wa shule chuo kikuu. Kuwa na uvumilivu, utapata kazi na utanunua. Lakini njia ya mkato itakuletea shida. Njia ya mkato, maana wote wako na sponyo. Hata we lazima upate sponyo. Juu wote wako na, kuna kijana najua.
Yaani baba umekuja tu umeangalia baba.
Huyu kijana alikuwa ni wale wa kuuza video hizi ma CD katika estate fulani. Huyu kijana akapata wale wa mama. Unajua kuna wamama tulikuwa nasema wako na taki. Ni wako na wanaume lakini wako busy. Kwa hivyo unapata mwili imekuwa baridi. Wako na pesa lakini mzee hayuko karibu. So kijana akaanza kuingia mahusiano wale wa mama. Kukaa kidogo kijana anauza CD, anakuja mtaa na gari. Kukaa kidogo ameacha hata kazi ya CD. Mahusiano na mama. Kijana aliuliwa kinyama na alikanywa. Bibi ya mwenyewe ni no go zone. Wewe unaona pale, unaona mume wake anashinda nje. Wale watu wako na intelligence. Hujui pengine amedabi hiyo simu. Wewe unacheka na mke wa wenyewe, kumbe bwana anafuata. Anafuatilia mazungumzo yenu. Alafu baadaye unauliwa. Unauliwa kinyama. Maana wewe umekataa kufuata masharti za Bwana. Siku zote unakataa masharti ya Bwana, kifo chako kinachungulia. Unachungulia kaburi. Siku zote uko nje ya sheria za Bwana. Unaweza kufanya vile unataka, lakini ujue Bwana anatazama. Kwa hivyo nimesema mtegemee Bwana kwa mambo yako. Tukisoma kitabu cha Methali 3, kitabu cha Methali 3:5, Biblia inatuambia mtumainie Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. 6, umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Mtegemee Bwana kwa chochote ufanyacho, mtegemee Bwana na atanyosha mambo yako. Na hii ni kitu ambacho nimeona. Kuna wale ambao wanaitwa waders, wale wa kuinua chuma. Miaka za nyuma nilikuwa nainua. Na unajua pale ukiinua lazima ukuwe unatazamia watu. Kuna jamaa ambaye nilikuwa namfuatilia kwa karibu, hata sasa namfuatilia. Anaitwa Ronnie Coleman. Kila mtu ambaye anainua chuma anajua Coleman, maana yeye ni Mr. Olympia mara 8. Yeye ndiye ameshinda mara nyingi zaidi. Lakini huyu mtu anamtegemea Bwana na anamtumainia Bwana. Ndio maana kila mwaka anaendelea vizuri. Kila mwaka miaka 8 watu wanainua chuma, Lakini miaka 8 anawapiku. Amewazidi nguvu miaka 8, maana siri yake ni kumtegemea Bwana. Vile Methali 5:5 hadi 6 inatuambia kwa mambo yake anamfahamu Bwana. Tunajua mbondia wa nchi ambayo inaitwa Philippine, Manny Pacquiao. Manny Pacquiao ni mtu ambaye anafahamika katika ile tasnia bondia. Manny Pacquiao hakuna mtu ajui Manny Pacquiao ameokoka. Ndio maana Manny Pacquiao wengine wanapiga ndondi wanakuwa wenda wazimu, wengine wanapiga ndondi wanaharibika akili, wengine wanapiga ndondi wanaangamia. Lakini Manny Pacquiao anapiga ndondi na Mungu anamuinua. Hapa Kenya tuko na mabondia wengi, lakini hata hawajaweza kukuwa uwakilishi wa wadi. Lakini Manny Pacquiao, maana ni mtu anategemea Bwana, maana ni mtu ambaye anamcha Mungu. Bwana anawezesha Manny Pacquiao akuwe seneta katika taifa ya Philippines. Na hivi karibuni Manny Pacquiao atakuwa rais wa Philippines. Maana amegundua siri ya kumtegemea Bwana, ya kumtumainia Bwana na kumtambua kwa mambo yake yote. Ndio maana Bwana ananyosha njia zake. Unataka Bwana anyoshe njia zako? Siku ya leo mtumainie Bwana. Unataka Bwana anyoshe njia zako? Hakikisha kwamba wewe unamtambua. Mtambue. Amewezesha kanisa lako kuwa kubwa. Tambua ni kazi la Bwana. Amekuwezesha kuwa mtu mashuhuri. Tambua Bwana. Tambua Bwana. Usiseme kwamba ni mimi ndio najua kuishi na mwanamke sana. Wale ambao wanapeana talaka hawajui kuishi. Tambua Bwana ndiye amehifadhi hiyo ndoa. Wacha kujifanya wewe ndio unajua biashara. Maana mimi ndio nimeenda masterclass, mimi ndio nimeenda acceleration programs, mimi ndio nimeenda sijui somo gani, mimi ndio niko na BA, niko na MA ya MBA ya entrepreneurship. Ndio maana biashara yangu inanoga. Tambua Bwana kwa mambo yako. Chochote umefanya mwaka huu, tambua Bwana. Wacha kujifanya mimi ni janjes, mimi ndio kusema, mimi ndio najua kudunga, mimi ndio influencer, mimi ndio najua kuvuta brand. Tambua Bwana wakati brands na kutambua. Mimi ndio influencer. Unajua watu wanatuonyesha uchi ili wapate umaarufu, waanze kupata brands. Watu wana clout chase ili brand ziwatambue. Hizo brands zikikutambua, tambua ni Mungu. Maana kuna watu wazuri kukushinda, kuna watu wako na talanta kukushinda, lakini Mungu akikupa kichochote, tambua Bwana. La mwisho, wakati uko na shingo ngumu, dawa ni kutubu. Dawa ni kutubu. Wacha kujifanya kwamba mimi nimeshinda kutubu. Nataka nikuambie mpendwa, tubu. Hiyo ndiyo dawa. Ambia Bwana na tubu. Wakati mfalme Nebukadneza alikuwa na kichwa ngumu, shingo yake ilikuwa ngumu, Mungu akamfanya kule nyasi. Maandiko inasema alitubu na Bwana akamsamea. Kwa hivyo wale watu wa majivuno, wale watu wa majigambo, wale watu ambao wameona wamefika, wale watu ambao wasemi, hawapewi masharti, hawapewi mawaidha, wamekataa mawaidha. Mungu anataka kukusaidia leo. Mungu anataka kukusaidia leo. Na atakusaidia tu wakati utanyenyekea na kuweza kutubu mbele zake. Mambo ya Nyakati 2, tukisoma kuanzia 30, Mambo ya Nyakati 2:30 tuanzie 8. Biblia inasema hivi. Nataka hii ndio sasa inamalizia hii mazungumzo ya leo. Do not be stubborn as they were, but obey the Lord. Come to the temple in Jerusalem, which the Lord your God has made holy for you, and worship him, so that he will no longer be angry with you. Kwa hivyo wakati uko na shingo ngumu, Bwana anakasirika na wewe. Wakati unakiuka, unakaidi kanuni zake, sheria zake, unakuwa adui ya Bwana na anakasirika. Ndiye anakuambia usikuwe msumbufu vile baba zako walivyo. Usikuwe na shingo ngumu vile wale watu walivyo. Usikuwe na shingo ngumu kama wale watu wakatili.
Kuja kwa Bwana utubu. Na wakati unakuja kwake unamwabudu, hasira yake itapoa na ataweza kukukomboa. Kwa hivyo wapendwa, ningependa nikusihi kwa upendo wa Bwana popote pale ulipo, wacha shingo ngumu. Usidharau watu kwa ajili ya kimo chao. Usidharau watu kwa ajili ya kiwango cha masomo chao. Usidharau watu kwa ajili ya mahali wanatoka. Sikiza, usiwe na shingo ngumu. Usiwe na shingo ngumu, maana we ni waziri, we ni mbunge, we ni seneta, wewe ni mwakilishi ya wanawake, wewe ni mwakilishi wa wadi, wewe ni kiongozi. Unakataa masharti. Niko na kanisa kubwa, ataniambia nini? Niko na tawi, ataniambia nini? Mimi nimepaka mafuta watu wakuu, ataniambia nini? Mimi najaza uga, ataniambia nini? Usiwe na shingo ngumu. Naaman alikuwa na shingo ngumu, kidogo akose uponyaji. Maana Mungu alitumia binti mjakazi kumsaidia. Kwa hivyo wakati uko na shingo ngumu, ni wewe unajiumiza tu. Wakati uko na shingo ngumu, wakati unataka kufanya kinyume na masharti ya Bwana, Bwana anasema upendane, wewe unachukiana. Bwana anasema usikuwe mtu ambaye ako na wivu, usikuwe mtu ambaye ni mshirikina. Bwana hataki watu ambao wanaenda kwa mambo ya wachawi na waganga. Bwana hataki watu wa nyota, watu wanaabudu nyota. Unajua kuabudu nyota ni kuabudu shetani. Ukisoma kitabu cha Isaia kuanzia 46 hadi 48 inaongelea kuhusu mambo hayo. Mambo ya nyota ni ya wachawi. Mambo yetu ni Yesu Kristo. Mambo yetu ni msalaba. Mambo ya nyota achana nayo. Hiyo ni shingo ngumu. Watu wanakataa nguvu ya msalaba. Maana pale msalabani Yesu alisema yamekwisha. Dini zingine bado Yesu hakusema amekwisha. Yesu alisema bado nawaletea nabii mwingine. Lakini Wakristo tunaamini Yesu alisema yote yamekwisha. Hakuna nabii ambaye anakuja. Yesu alisema yote yaliandikwa kwa unabii na yote yameandikwa kwa Zaburi, yaliandikwa kwa ajili yangu, si kwa ajili ya mwingine tena. Ukisoma kitabu cha Luka 24 44 hadi 45 utapata mambo hayo. Kwa hivyo mpendwa, ningependa nikusihi siku ya leo, nyenyekea mbele za Bwana ili Mungu aweze kukuinua. Wacha kujigamba, wacha kutumia akili zako. Usisha Bwana, umeng'ang'ana sana. Usisha Bwana uone utofauti. Biblia inasema usikuwe msumbufu, wacha shingo ngumu, usikuwe kama baba zetu. Tumeona watu wakiangamia, tumeona watu wamepotea. Usifuate hiyo mkondo. Kuja kwa Bwana, kuja kwa hekalu lake, ukuje kwake na atakurehemu, hasira yake itapoa. Tubu dhambi zako siku ya leo, popote pale ulipo. Umekuwa mtu ambaye anafanya vile anavyotaka. Hautaki tena mambo ya Mungu, hautaki tena kuhusishwa na Mungu, hautaki tena mahubiri, hautaki tena kuja kwa hekalu, hautaki tena kujihusisha na washirika. Nataka nikuambie leo, hiyo mahali itakupeleka mahali pazuri. Utajutia baadaye, maana kuna njia inaonekana bora kwa mtu, lakini hiyo njia inapeleka mtu kuzimu. Usichague njia ambaye itakuangamiza, italeta majuto, italeta maafa maishani mwako. Nataka urudie mambo haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi, naungama dhambi zangu, natubu dhambi zangu. Siku ya leo Bwana, niokoe, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mimi ni mwana wako. Roho Mtakatifu wa Bwana na kualika maishani mwangu, uandamane pamoja nami, uniongoze, uwe pamoja nami, unilinde. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Kama umerudia maneno hayo, bila shaka umeokoka. Kuanzia leo Bwana atachukua ushukani ya maisha yako, aongoze maisha yako, na utakuwa mtu wa furaha, utakuwa na amani, na utapata vyote, maana ndani ya Yesu kuna vyote. Kama ungependa Kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kupitia njia ya rafa ama unipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528, 0725102528. Ukirudia maneno, nipigie simu. Vijana wanasema nivutie tenje, kata tenje, nivutie nangos, na itakuwa vyema sana. Tutaongea, tutawasiliana na Mungu atakubariki. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa kuona hii video na ile awamu ya kwanza, mahali ambapo ulianzia isomo ya watu wenye shingo ngumu, utayapata katika mitandao ya YouTube. Nenda moja kwa moja, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu na bila shaka utabarikiwa. Ningependa nikuombe like, share, comment and subscribe. Comment kama uko na jambo, comment. Kuna wale ambao wanachangia na Mungu akubariki sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa nisimame na hii huduma kwa hali na mali, umekaribishwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kwa njia ya pesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Itakuwa makosa sana nisipokujuza kuhusu shule yetu. Tuko na shule ya theolojia ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College, mountmoriahcenter@gmail.com. Hiyo ndio barua pepe. Shule imesajiliwa. Tuko na programs tofauti tofauti. Niandikie pale mountmoriahcenter@gmail.com na nitakupa maelezo zaidi. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga, mtaa Mukuru kwa Njenga, kando hospitali ya Level 4 Hospital. Pale ukienda utapata kuna maandishi ya Mount Moriah Theological College and Prayer Center. Mount Moriah Theological College and Prayer Center. Utaona pale, karibu jumuika pamoja nasi na Bwana atakubariki. Kama uko na ombi, unataka Bwana, kuna mzigo uko nalo, usichoke kuambia watu. Paulo alikuwa ni mtu mwenye ako na moyo mwepesi, anaambia makanisa, niombeni. Kanisa wa Efeso, niombeni. Usiwe na hiyo uzito, ung'ang'ane, ukuwe kama jamaa fulani anaitwa Mudhes jua nani mwenye anaandika mambo ya kujiua. Ikifika mahali funguka roho, kuja pale, ambia watu niko na mzigo, leta kwa ndugu, na wataweza kukuombea na utasimama wima na utapata nguvu. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane katika makala mengine. Mungu akubariki, Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde, akutawale, na zaidi ya yote ukuwe mnyenyekevu kwake, maana yeye ndiye anainua watu. Si mchungaji atakuinua, ni Mungu atakuinua. Si pesa yako itakuinua, ni Mungu atakuinua. Si ujanja wako itakuinua, ni Mungu atakuinua. Masala.